Naitwa Baraka, natokea gazeti la Uhuru. Kwa CAG mpya, kulikuwa kuna mahusiano mabaya, tunaweza kusema mabaya kati ya ofisi ya CAG na Bunge. Namna gani ambavyo utaenda kurudisha mahusiano sasa utakapoanza majukumu yako?
Asante. Siamini kwamba kulikuwa na mahusiano mabaya kati ya ofisi ya CAG na bunge, kwa sababu bunge nimeona likifanyia kazi ripoti za CAG za kwenye PAC wamekuwa wakifanya, na jana kama ulikuwepo kwenye kuapishwa, Mheshimiwa Spika alisema kwamba bunge linafanya kazi na ofisi ya ukaguzi ya taifa. Kuna zile kamati nne ambazo ni PAC, LAC, PIC na kamati ya budget, tutakuwa tunafanya nazo kazi kwa ukaribu mno. Lakini mimi niseme tu nitaendeleza mahusiano mazuri. Kama kulikuwa na kulegalega kwa mahusiano, lazima imarike kati ya bunge na CAG, kwa sababu huwezi ukafanya kazi bila kufanya kazi na bunge. Bunge limepewa kazi ya kuangalia serikali. Kazi yake ni kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Na kwa kusimamia hivyo, bunge haliendi kufanya hiyo kazi. Kazi anayofanya ni CAG ambaye lazima aifanye kazi, apeleke ripoti bungeni ili bunge liweze kuifanyia kazi. Kwa hiyo mimi naona kwamba tutaendeleza mahusiano mazuri kati ya CAG, ofisi ya ukaguzi ya taifa na bunge, ili bunge liweze kuisimamia serikali vizuri kwa kutumia input kutoka kwenye ripoti za CAG.
Sogea. Okay. Huyo hapo, alafu tutamalizia na mwanadada.
Mimi naitwa Abdi Chembea, natokea Clouds FM, kipindi kinaitwa Jahazi. Nilikuwa na swali kwa CAG wa zamani ambaye anaondoka madarakani. Nilitaka kufahamu kwamba jana nilisoma moja ya quote yake ambayo gazeti lilinukuu akisema amewasamehe kama kuna watu ambao walikuwa wana utofauti na yeye kidogo, basi watu wasameane na watu waendelee kufanya kazi. Kulikuwa na mibishano kati yake na Spika Ndugai, tulikuwa tunaona wakati bunge likiendelea na wakati CAG akiitoa ripoti yake. Tunataka tusikie ile kauli yake aliyozungumza jana, kwamba tupate uhakika kwamba ni yeye na kwa nini alisema alitoa maamuzi yale kutoka moyoni kwamba kama kuna misunderstanding basi watu wasameane.
Nitajibu moja kwa moja ile swali bwana. Huku ile swali lenyewe lilikuwa ni jibu, hilo jibu unalozungumzia quotation lilikuwa ni jibu la swali liloulizwa. Ulijua swali liloulizwa?
Hapana, ndo nataka nilisikie.
Tatizo ni hilo kwamba hukufuatilia swali gani lililoulizwa. Mimi nilikuwa jana kuhudhuria mkutano wa financial institutions za Kiislamu pale Hyatt. Na niliwaambia wale watu mimi sizungumzi chochote kuhusu kazi yangu isipokuwa mazungumzo ya mchana huu wa leo, summit ya Kiislamu. Tukaongea mazungumzo, tukajibu maswali yao yote. Mwisho kabisa yule kijana akasema, hili jambo la kusameheana vipi? Nikamwambia maana sisi kama binadamu ni muhimu kusameheana. Sasa out of context akasema kwamba hivyo ulivyosema wewe, lakini that is not what I said. Mtu yoyote ukimuuliza kusameheana, sasa ni vizuri kusameheana kama nimemkosea mtu yoyote yule. Hata sasa hivi nasema hivyo, kama kuna yoyote ambaye katika utendaji wangu wa kazi nimemkosea, ni muhimu mimi yeye ni muombe anisamehe, na mimi kama kuna mambo alinikosea na wasamehe watu wengine. Kwa hiyo it's a harmless statement na niliitoa ni kweli kama hivyo, lakini context ulikuwa hukuijua kwa sababu swali hukuliuliza. Asante sana bwana.
Dada yule.
Naitwa Estabela Malisa, natokea Azam TV. Nilikuwa na swali kwa CAG mstaafu. La kwanza nilikuwa nataka kufahamu ndani ya miaka 5 ni kitu gani ambacho hautaenda kusahau na ni changamoto gani ambayo ulipitia ambayo ilikutia katika wakati mgumu katika shughuli zako kwa jumla. Lakini la pili, baada ya hapa sasa unaenda kufanya shughuli gani?
Nashukuru. Mimi nafikiri nitajibu hili la pili. Baada ya hapa nitafanya shughuli gani? Mimi kwa kweli kichwani kwangu I'm a peasant. Yaani ni mtu ambaye miaka yote napenda nipande bamia, nilisimamie liote, nivune bamia langu, niingie jikoni nile. I get pride out of activities za namna hiyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimeingia sana katika ukulima kulima.
Kwa hiyo tuna maeneo mawili, na kwa kweli kama miezi miwili iliyopita nimeanza kuwekeza sana katika kilimo. Kwa hiyo ninachofikiria sasa hivi immediately ni kwenda shamba na kupumzika kule na kufanya kazi zangu za shamba. Wakinihitaji watu wa mjini nitapigiwa simu, nitakuja kufanya kazi zangu mjini. Lakini kwa kweli ninachosema ni hilo jambo la shamba, tutafanya kazi hiyo na ndio kazi ambayo tutaifanya baadaye. Changamoto mnazijua nyingi nyingi tumepitia, na unachotaka kusema hapa nitie ukakasi, na hakuna haja ya kufanya ukakasi. Nashukuru sana dadangu.